Wananuna, lakini muungwana hanuni mashavu, muungwana ananuna moyoni. Wao wamenuna, mashavu yamewavimba, sasa wanapasuka, wanatoa, hayafanikiwi, wanatoa. Wana CCM tuko imara na tutaendelea kuwa imara na tutampa kura nyingi sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndani ya nchi yetu hii ya Zanzibar. CCM oye! Tuna imani kwamba ndani ya jimbo la Chumbuni yote Chumbuni sasa imeshazungukwa na imeshapimwa kwa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Tunajionea kabisa jinsi ya watu wa Chumbuni walivyojitokeza kwa ajili ya chama chao, Chama cha Mapinduzi. Na hii kujitokeza hii inaonyesha wazi, ikifika Oktoba 29 kazi ni moja tu, kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunayo sababu ya kusema tuchague Chama cha Mapinduzi. Kwanza, sera za Chama cha Mapinduzi zinatekelezwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ahadi za viongozi wa Chama cha Mapinduzi zinatekelezwa. Tunajivunia sana uongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili la Chumbuni, mbunge, mwakilishi na madiwani wetu, jinsi tulivyoona wanaposhirikiana na wanapofanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ushirikiano huu ndio ambao utatuletea mafanikio makubwa sana ndani ya jimbo letu hili la Chumbuni. Kwa hiyo hakuna sababu, maendeleo tunahitaji, ushirikiano tunahitaji, umoja tunahitaji, na hayo yote yatatekelezwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili la Chumbuni. Tumeona jinsi ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alivyoifanyia maendeleo makubwa sana ndani ya jimbo la Chumbuni. Labda niwaulize wenyewe wana Chumbuni, Dr. Mwinyi ndani ya Chumbuni hakujenga hospitali? Dr. Mwinyi ndani ya Chumbuni hajajenga shule ya ghorofa? Dr. Mwinyi ndani ya Chumbuni hajajenga barabara za ndani? Dr. Mwinyi ndani ya Chumbuni hajaleta maendeleo makubwa sana kwa kina mama, vikundi vya ushirika? Dr. Mwinyi ndani ya jimbo hili la Chumbuni wazee hawahudumikii na kuwalipa kila mwezi? Tunataka nini sasa? Ilichobakia sasa ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kumpa kura nyingi sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa wananchi wa Chumbuni. Jambo la pili ambalo analitaka mwenyewe Dr. Mwinyi, amani, umoja na ushirikiano ndani ya Chumbuni. Kwa hiyo tukifanya mambo haya, tayari tumeshamaliza kazi ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa wananchi Chumbuni. Kwa hiyo kazi hii ni yetu, lakini kwa tunavyoamini watu wa Chumbuni, tuna imani hapa kura hata moja ya wanachama cha Mapinduzi haitoelekea kwingine kokote, itaelekea kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa sababu ya kusema kura tupeleke kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sababu ya kwanza, wapinzani hawana kiongozi ambaye anaweza akawaongoza watu wa Chumbuni. Watu wa Chumbuni wanataka maendeleo. Watu wa Chumbuni wanahitaji mtu ambaye anapenda na anawapenda watu wa Chumbuni. Lakini tuangalie leo yule mgombea wao wa urais wale wapinzani hana moja lolote anazungumza, hana sera anazungumza, Labda kuyasema mazuri ya Dr. Mwinyi na kuyageuza kuyataka kuyafanya mabaya. La Mwinyi yanaonekana na yako wazi kabisa. Wanajaribu kuyafunika, lakini yanazidi kung'ara na kupaa juu zaidi. Waendelee kusema, waendelee kutangaza, lakini bado mema Dr. Mwinyi yanazidi kung'ara ndani ya nchi yetu hii ya Zanzibar. Wananuna, lakini muungwana hanuni mashavu, muungwana ananuna moyoni. Wao wamenuna mashavu yamewavimba, sasa wanapasuka, wanatoa, hayafanikiwi, wanatoa. Wana CCM tuko imara na tutaendelea kuwa imara na tutampa kura nyingi sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndani ya nchi yetu hii ya Zanzibar. CCM oye! Tuna imani kwamba ndani ya jimbo la Chumbuni yote Chumbuni sasa imeshazungukwa na imeshapimwa kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunatarajia Chumbuni kuja nyumba 3,000 za kisasa ndani ya jimbo hili la Chumbuni. CCM oye! Na kazi hii itakuwa ya mwanzo tunampa mgombea wetu Sufiani akaisimamie, ahakikishe miaka mitano hii nyumba Chumbuni zinajengwa.
Mmenipa nafasi vizuri na mmenichagua kwa kura nyingi sana, kiasi ambacho wana Chumbuni tujipongeze sana. Leo sio siku ya maneno, leo siku ya burudani. Tena mimi ndio nasema, hao wengine watainuka, watasalimia, tutakutana nyumba kwa nyumba. Sawa si sawa? Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni, asanteni. Nataka niseme ndani ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Chumbuni, mengi yamefanywa. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mambo aliyofanyia ndani ya jimbo letu la Chumbuni, hakuna mashaka wala hakuna wasiwasi wa kumchagua tena. Na mimi ndani ya jimbo la Chumbuni ndani ya miaka 10 nimefanya, lakini nimeona muda utakuwa hautoshi. Nilichokifanya, utekelezaji wangu umo kwenye vitabu hivi hapa, na mhakikishe hivi vitabu mnavisoma na ushahidi umo, na hii ndiyo ilani yetu ambayo tumeshaitekeleza 2015 miaka 20.
Hii uliniambia kwamba nikasimamie zile nyumba. Nikwambie mie nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa nyumba na bado baraka zao nazo kwenye wizara yangu. Kwa hiyo kwenye hili usiwe na shaka. Lakini nataka nimwombee kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mutampa. Nataka nimwombee kura kaka yangu Ussi Salum Kombeza almaarufu Amjadi, mutampa. Sasa nagombea mwenyewe. Naitwa Makame Mohamed Sufiani, nadhani wote mnanifahamu. Kwa hiyo naomba kura zenu za ndio siku ya tarehe 29. Sasa kwa sababu yeye mwakilishi, namwombea na rais wangu wa Zanzibar Dr. Mwinyi, naomba na yeye mpe kura za ndio, mtampa. Naomba mwape kura madiwani wangu kwa ajili ya Chumbuni, Mheshimiwa Ahmadi, na kwa ajili ya Makumbi, mama yangu siyasahau, mutawapa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.